Na hili janga limetokea jana kuanzia asubuhi. Ni watu wengi sana wamezurika. Kuna dada mmoja alikuwa anapita na anaenda dukani, akapatwa na hilo janga la kung'atwa na nyuki. Kiukweli nyuki hao wamekuwa tishio mtaa mzima, hatujakaa kwa amani. Kama huyo mtu anaweza kutoa hao nyuki awatoe, tunateseka, watoto wanakaa ndani, tunawafungia watoto ndani, tunashindwa kutoka kutafuta hata mahitaji. Tangia jana sisi ndo tunatoka, na kutoka kwenyewe ndo kama hivi, tunajifunikiza ili tusing'atwe. Tunaomba msaada jamani.
Kwa siku ya jana au nyuki walivyotimka, hata mifugo yetu sisi tunapitishaga mifugo njia hii kwenda relini, hatukuweza kupita huko, ikabidi tubadilishe njia tupite pembeni ya shamba lile la TPC, tukaenda kutokeza hivi. Baada ya hapo nyuki wamefunga mtaa, watu hawapiti kabisa, na nyumba jirani hapo mbwa wa mwenye nyumba ya jirani wakang'atwa wakafa. Hiyo ndio ilivyokuwa adha ya jana, watu wameng'atwa ng'atwa, watoto, watu wazima, yaani nakwambia watu ilikuwa balaa tu. Alafu wahusika wa maliasili wamekuja, time zimeisha. Kuja usiku wakakuta watu wengine tena wanarina ile asali, kwa hiyo hawakuweza kufanya lolote.
Yaani nyuki kwa kweli, nyuki wamekuwa tishio sana kwa sababu nyuki ni wa muda mrefu, wana miaka karibia 6 au 7. Lakini kila tunapotoa taarifa kwa wahusika naona hata hawaji kuwatoa. Kwa hiyo nyuki wamekuwa tishio. Lakini sasa jana wameleta madhara, kuna watoto wawili wameng'atwa na nyuki mpaka wamelazwa. Mambo yenyewe yamekufa mawili, yameng'atwa na nyuki mpaka yamekufa. Kwa hiyo jana kwa kweli hata kazi zote zimesimama, kiasi kwamba hata leo yenyewe nimeshindwa. Sijaweza kufungua biashara yangu, na ndio biashara ambayo naitegemea siku zote. Nimeshindwa kufungua kwa ajili ya nyuki. Kwa hiyo yani tunaomba tu idara husika waje hata jioni, waje waondoe wa nyuki. Useme kwa tishio, watoto wanaogopa hata kucheza nje.
Jana tulikuwa tumekaa hapo kwenye kijiwe tunaita kijiwe cha Mzee Mo. Sasa kuna tafrani ya nyuki sasa. Kila mtu akipita basi ni kung'atwa. Kwa hiyo watu waling'atwa sana na nyuki jana. Inasemekana ni watoto waliwachokoza. Kwa hiyo ni mtaa mzima, hata mpaka hapo kuna mtaa pale watu waliondoka waenda mjini kwa ajili ya kuogopa nyuki. Kwa hiyo kuna watoto fulani nilimwokoa akiwa tayari ameshazingirwa na nyuki. Kwa hiyo ibidi kila mmoja ingie ndani ya neti. Kwa hiyo jana ilikuwa kufai kabisa jana. Kwa baada ya hapo mpaka ilipofikia majira ya saa 8 basi walipoa poa. Wakawa mmoja mmoja, sio wengi kama ilivyokuwa kama mida hii.
Nilikuwa nakuja gengeni kuchukua mboga, nashangaa nyuki wakaanza kunifuata, wakaanza kuning'ata. Kuna nyuki mmoja alikuwa ananifuata, najaribu kumfukuza hivi, lakini nikakimbilia sehemu ambapo nyuki walipo wengi, kwenye kichwa kidogo na mkono.
Elizabeth Charles Mkuta ni mwenyekiti wa mtaa wa Relini, kata ya Bomambuzi. Kweli siku ya jana tarehe 4 ya mwezi wa 9 nilipokea taarifa kwa njia ya simu kwamba kuna nyuki ambao wanasumbua kwenye eneo langu ambao ni sehemu kidogo cha Balozi Shina namba 5 eneo la Miembeni. Tulipopata taarifa hizo ndipo tuliona tutafute msaada wa kuweza kusaidia, kwa sababu nyuki tayari wakati napokea taarifa muda huo huo nikaambiwa mbwa tayari wameshakufa, mbwa wawili wameng'atwa wakafa. Ni kweli baada ya kuona hali imezidi kuwa mbaya, watoto kung'atwa, ilibidi tuwasiliane na maliasili. Maliasili waliweza kufika kwenye eneo husika, na walipofika pale waliweza kushauri kwamba kwa muda ule, kwa kweli ilikuwa ni mchana, jua ni kali, basi wananchi tuweze kuwazuia wakae maeneo ya ndani ikiwemo pamoja na watoto, ili kusubiri wale wadudu wanapozunguka uwaga jioni wanarudi kwenye viota vyao, ndipo pawezekane kufanya utaratibu wa kuweza kuwahamisha wale wadudu. Ni kweli kwa siku ya jana tulishindwa kuwaondoa wale wadudu baada ya wananchi. Muda tulipofika pale tulikuta baadhi ya wananchi wameshakwenda kufika mahali ya kupata tamaa ya kutaka ile asali mle ndani ya wale nyuki. Kwa hiyo walichukua hatua ya kuanza kuchoma moshi na wakafikia hatua ya kupanda juu ya dari ambazo nyuki walikuwa wanaishi, wakaenda kutoa asali kule. Kwa hiyo tulipofika pale tulishindwa, maana tulikuwa tayari nyuki tena wameshazagaa kwenye mitaa, kwenye nyumba ambazo zilikuwa zinawaka taa. Ndipo tulikuta nyuki wamezagaa eneo lizima tena wakati ule wa usiku.
Hivyo zoezi zima la kuweza kuhamisha wadudu wale lilishindikana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.